Naam, karibu. Watu watano wamethibitishwa kuaga dunia baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabara eneo la Kikopey Jumapili usiku. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Gilgil Francis Tumbo amesema kuwa trela moja iliyokuwa imebeba chumvi ilipoteza mwelekeo katika kituo hicho cha kibiashara na kusababisha vifo vya dereva, msaidizi wake na wakazi watatu ambao walikuwa kwenye shughuli za kujitumbuiza kwa michezo. Katika ajali hiyo magari matatu pia yaliharibiwa, watu wanne walijeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya Gilgil, mmoja wao akisemekana kuvunjika mbavu kadhaa. Maafisa wa polisi bado wanafanya uchunguzi wa mkasa huo.
Mawili au matatu ambayo pia yalihusika.
Twende ingine.
This one is the one ambaye ni block.
Ikiwa kitu saa 2:30 ikielekea saa 3, niliweza kuona lori imeteremuka pale kwa ile mteremuko, na wakati iliteremuka iligonga karabati iko pale, dereva na makanga wakarushwa nje pande ya mbele. Wakati walirushwa pande ya mbele, ilikuja kama imewapita juu. Wakati iliwapita juu, ndio ilikuja ikaingia kwa hii yard na pool table, ikapata watu wa pool table wakicheza pool, na ndio iliweza kuwakanyanga wote, ikaua watu watatu hapo hapo, na pamoja na ile madereva na makanga. Kwa hivyo iliua watu watano, na injured walikuwa wanne wenye walipelekwa Gilgil Mathare Hospital.
Mimi ni mwenye hii yard, lakini wakati nilisikia hiyo ajali imefanyika, nilipigiwa na mwenzangu hapa simu, kaniambia kuna ajali imefanyika, na nikakuja. Wakati nilifika, kijana yangu ako hospitali saa hizi, tumpeleka Gilgil, akatransferiwa Nakuru kwa sababu aliumia sana, mwenye anauzanga hapo.
Mimi ni fundi, ni mechanic area Kikopey, na tuliweza kupata ajali kubwa sana jana usiku. Gari ilipoteza brake, ikapoteza mwelekeo na ikaweza kutukuta mahali tunafanyia kazi na ikaweza kujeruhi watu 4 na watu 5 ikaua na ikavunja vunja vitu vyetu yote kwa garage, ikavunja magari, ikavunja kila kitu, na tumeweza kupitia hasara kubwa sana sana sana.
That area is a slopey road and there is a climbing lane there. And the vehicles at this time of festive season, we are supposed to be very careful. Na madriver wawache kukimbia kwa hiyo eneo, kwa sababu hii eneo ni eneo ambaye iko hatari, kwa sababu magari ambaye zinabeba mzigo mingi, matrela zinakuwa zinapita hapo. At the same time ni muhimu sana watu waheshimu sheria ya barabara.
Na mvua kubwa inasababisha mafuriko katika kaunti ya Tana River inaendelea kusababisha mahangaiko kwa maelfu ya familia wanaoishi kingoni mwa mto Tana. Idadi kuu ya wakazi wakosa makao na hali inazidi kuwa mbaya kila siku, huku viwango vya maji vikiongezeka kwa kasi ya kutisha. Manusura wa hivi karibuni ni mbunge wa Garsen Ali Ashaka akiwa ameandamana na mbunge wa Galole Saidi Hiribae pamoja na wawakilishi wadi walioponea kifo baada ya boti iliyokuwa imewabeba kupotea na kuishiwa na mafuta kwa takriban masaa 9. Waliookoa katika mkasa huo wamesimulia hali ngumu wanayokumbana nayo kwa sasa katika kuwaokoa wanavijiji ambao hawana uwezo kufikia sehemu salama.
Kufikia mwendo wa saa 7 hivi ndipo tulipoweza kuwapata wakiwa katika hali kidogo ngumu, kwa sababu walikuwa wameshinda siku nzima wakifanya zoezi la kupeana chakula, na walikuwa watu 19 akiwemo mtoto pia mmoja na wanasiasa na viongozi wawili na ofisa wa serikali mmoja. Kwa hiyo tuliweza kuwachukua na tukaweza kupeana hiyo boti yao, ilikuwa pia mafuta imeisha. Kwa hiyo tukapeana mafuta ambayo mheshimiwa alikuwa ametupatia hela ya kununua, na baadaye wakaweza kufika sehemu ya Danisa mwendo wa saa 9 hivi usiku, na hapo ndipo tulipoweza kukutana nao wote na wakaweza kwenda kupumzika. Uzuri ni kwamba tuko na wenyeji wa hapa na ndio wanaotuonyesha njia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya kama dakika 10 tutaweza kuwaokoa pia wale wenzetu ambao ni volunteers wa Red Cross, na Mungu akipenda tunaweza kuwaokoa nao waweze kwenda kujumuika na familia yao.
Kuwatafuta mpaka tumeenda tukawapata mahali inaitwa Fechi. Walikuwa katika hali njaa ile imewafinya, na pale katikati kuna umbu, baridi, kila kitu pale iko, changamoto yote iko pale.
Kuna watu wengi ambao wamebaki pande hii ya Mnazini. Ukiangalia unaweza dhania pengine hakuna watu, lakini watu bado wako pande hiyo. Kuna sehemu ambayo iko juu ambapo watu wamehamia.
Tukisalia kaunti hiyo ya Tana River, waathiriwa wa mafuriko kaunti hiyo wamepokea chakula cha msaada ili kuwastiri wakati huu. Akizungumza wakati wa kusambazwa kwa chakula hicho, seneta wa kaunti hiyo Danson Mungatana anasema wakazi wa kaunti ya Tana River wanahitaji chakula cha msaada kwani mazao yao yameharibika shambani baada ya mashamba yao kusombwa na maji ya mafuriko. Idadi kuu ya wakazi wanaoishi kingoni mwa mto Tana wameshauriwa kuhama nyanda za juu kwa usalama wao.
Kuna watu wengine ambao wanazidi kutuletea chakula, na imani yetu ni kwamba hakuna mtoto ama mama ama kijana wa Tana River ambaye atakufa njaa. Saa hii tunajua serikali kuu wanapanga kuleta chakula na serikali ya kaunti wanapanga kuleta chakula, lakini tunasema wakati chakula hii itafika, wasiangalie peke yake watu wa barabarani, waangalie hata watu ambao wako kwa miji.
Naibu wa rais atakuwa eneo la Tana River na mawaziri wakileta msaada zaidi wa chakula. Kwa hivyo sisi kama serikali kuu tunawaambia kwamba tuko pamoja, hatujawasahau. Pengine msaada umechelewa, lakini utafika.
Kwingineko, mbunge wa Lugari Nabii Nabwera ametaka serikali kushughulikia suala la gharama ya juu ya maisha inayoathiri Wakenya wengi. Akizungumza katika mkutano eneo bunge lake, mbunge Nabwera alinakili kuwa Wakenya wanakabiliwa na kipindi kigumu cha maisha, hali inayoathiri na maisha yao ya kila siku. Wakati huo huo, katibu wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako amelaumu mrundiko wa ushuru mabegani kwani inaongezea kuhangaisha Wakenya.
Chini, sikiza, kunja kunjua mchezaji wa Sike.
Ili Kenya iende mbele, lazima gharama ya maisha irudi nyuma chini, irudi chini, ili watu wajimudu kulipia watoto wao karo, wajimudu kwa chakula, wajimudu kwa mavazi, wajimudu kwa matibabu.
Nataka niambie rais, hao wakora ambao wamekusurround, ambao wanakuambia ongeza mafuta, ambao wanaambia wewe ongeza bei ya kuzaa, wanakuambia ongeza bei ya kuoa, wanakuambia ongeza bei ya kutembea kwa barabara. Waambie hao wakora tutawafurisha hapa Kenya, kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu sana.
Na washikadau mbalimbali katika kaunti ya Makueni wameongoza zoezi la upanzi wa miti eneo la Kibwezi Mashariki na kufanya mkutano wa kutoa uhamasisho kwa umma kuhusiana na hatua ya kukabiliana na athari zinazozidi kuongezeka za mabadiliko ya tabia nchi. Wakiongozwa na waziri wa mazingira kaunti hiyo Daktari Sonia Nzilani, kiongozi wa kundi la Ahadi Achievers Kenya na wananchi wengine wametoa mafunzo maalum kwa wenyeji wa eneo hilo, huku kaunti ya Makueni ikitarajiwa kupanda miche milioni 344 katika ruwaza ya serikali kuu ya kupanda miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032.
The Sustainable Development Goals cannot be achieved at the boardroom in Nairobi. It should be reflected to the grassroots. That is why we have come from Nairobi to To come here at Kibwezi so that we can collaborate with the community.
Na tumeona climate change ni mojawapo ya zile shida ambazo watu wanapata hapa, sababu sehemu nyingi watu wamekata miti na kwa hivyo ukame unaendelea kuzidi. Tumewahimiza at least 10% ya kila ardhi ambayo wako nayo waweze kupanda miti, miti ya matunda, miti ambayo inasaidia upande wa mazingira, miti ambayo pia ina manufaa kwa kila mtu.
Ile program ya national ya 15 million trees, Makueni County tumepewa 344 million trees zenye tunafaa kupanda. Na through His Excellency Mutula Kilonzo Jr. tuko na program, ambitious program yenye tunataka tupande, sababu hiyo ni ya 10 years, so lazima tupande 34 million trees kila mwaka.
Tumelima na mvua ni nyingi, na ukienda kwa mashamba hakuna kitu na uwezi hata kuweka jembe chini, kumekauka kabisa. Kwa hivyo leo tumefurahia na nikafurahia, nimefunzwa habari ya kuzuia maji kwanza, hiyo ndio nimeweka kwa akili yangu.
Na jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF limeanza kuondoka katika ngome iliyoshikilia katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Jeshi hilo lililopewa jukumu la kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan sehemu ya mashariki ya Kongo, kupambana na makundi ya kigaidi na kudhibiti eneo hilo, limeanza kuondoa wanajeshi wake kufuatia makubaliano ya kongamano la 23 la marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyofanyika tarehe 24 Novemba jijini Arusha, Tanzania. Mkutano huo uliafikia kutotia saini kandarasi ya kuendelea kuweka majeshi yake ya EACRF zaidi ya tarehe 8 Disemba mwaka huu, ikiafikia kuwa hali ya usalama ilikuwa imerejea eneo la mashariki ya Kongo. Na sasa kuna haja ya kukabidhi wajibu wa majeshi ya Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini ili kuendeleza shughuli za usalama kwa umma ulikuwa umewadia.
Ukiwa hapa, I want to thank you for the work you are doing. This mission has stabilized this region. But as you are aware, these missions happen as a result of a political decision of the regional leadership. December, there will be some transition. Some of you, we are going to withdraw back to Kenya. Some of you will remain here until the transition is complete. There are forces which will come from SADC. We don't want to abandon our brothers here. We want to work with those forces to ensure smooth transition so that peace is maintained.
And to our brothers from DRC, our message is you are our brothers, your peace is our peace, your struggle is our struggle, and we will support you whichever way we can to ensure that your country is at peace.
Kwingineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kwamba asasi zote za serikali zitaendelea kushirikiana na viongozi wote wa kaunti ya Samburu ili kuhakikisha miradi yote ya maendeleo katika eneo hilo inaendelezwa kwa njia inayostahili. Aidha, Gachagua amesema kwamba serikali imedumisha hali ya usalama katika eneo hilo ili kukabiliana vilivyo na majangili ambao wamewahangaisha wakazi hao kwa muda mrefu.
Wameomba hawa wanasema Wajackoyah. Hiyo ndio ombi, tukisikia maneno ya kila mtu, niyo ndio forces hao watu wanataka. Kama hata ingewezekana hata wale wengine wote waende na hawa wakuja hapa, inaonekana hawa ndio wanaheshimika. Kwa sababu the moment watalanda hapa, hawa wakaaji wa Baragoi kila mtu atatoa viatu na watalala. Juzi majuzi tu karibuni, biashara ya Baragoi town imekuwa 24 hour economy. Watu wanaweza kufungua maduka zao. The moment waliondoka, shida ilianza kutoka the same same day.
Hao watu wa Baragoi mkiwauliza kitu gani ndio mnataka serikali iwafanyie, watasema tu tunaomba mturudishie hawa vijana wa SOG. Ama ni aje watu wa Baragoi? Hiyo ombi tumeshamfikishia Deputy President kama viongozi.
Najua rais roho yake ni kubwa kwa sababu aliingia kanisani kabla mimi. Ako na huruma mingi. Sasa nyinyi tuko na nyinyi. Mimi hiyo nimemaliza na mtasikia kivumbi. Lazima wananchi wa hapa Baragoi na Samburu wakae na amani.
kwa sababu inatakana namna hiyo.
Na baadhi ya viongozi katika kaunti ya Pokot Magharibi wameelezea kutoridhishwa na jinsi serikali inavyoendesha zoezi la kukabiliana na majangili katika bonde la Kerio. Haya yanajiri baada ya watu watatu kupoteza maisha yao wiki iliyopita. Viongozi hao wakiongozwa na naibu gavana Robert Komole wamemlaumu waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki wakidai kwamba anapuuza maslahi ya jamii ya Wapokot.
Tu injustices kidogo ndio tulikuwa tunajaribu kuongelea kwamba kama ni kupeana NPR ipeane kwa community zote, kama ni kuwatoa NPR itolewe kwa hizo community zote.
Kitu ambayo imetuhuzunisha sasa hivi ni kama wakati uko na watoto yako nyumbani, unapea mtoto mwingine fimbo ili apige wengine. Hiyo ni mfano ya kupeana KPR kwa watu wengine kama sisi sio wana Kenya. Na leo hii tumesema ya kwamba tumekuja kwa heshima. Ni kama sisi tulitaka kustrike kukuja hata katika hii mkutano, lakini tuliheshimu walemavu kwa maana hawajui chochote ambayo inaendelea katika nchi.
Na sisi kama siku ya leo nataka kusema ya kwamba hatungekutaka tuongezee walemavu wengine. Tuko na walemavu wa kutosha ambao pia tunataka waishi katika mazingira ambayo inatakikana.
Mwakilishi wa kike kaunti ya Busia Catherine Omanyo anaendelea kuhamasisha wasichana dhidi ya ndoa za mapema na visa vya dhuluma za kijinsia msimu huu wa likizo ndefu kupitia michezo wa soka ya kinadada. Akizungumza katika eneo la Malaba, Omanyo amesema kuwa visa vya dhuluma za kijinsia dhidi ya mtoto wa kike vimesalia kuongezeka katika kaunti hiyo. Aidha, amehimiza hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi ya watakaopatikana wamemdhulumu mtoto wa kike.
Tisa mgongoni inadunda Rojo, tuliza, angalia niweke wapi kutafuta viona.
Lengo kuu kwa nini nilifikiria soka pia ichezwe na wanadada, sana sana mwanadada akiwa idle, hana kazi, majeraha mengine yanakuja ambayo yajapangwa. So tunacheza boli kuzuia ball. Mnaelewa hiyo? Aya, cha pili ni gender based violence. Ukiwa na mpira watu wengi wanakuja kukutana, na wakija hivyo ni rahisi kupitisha jambo.
Watoto at least wameinteract na wengine from different sub counties, eh. Sasa hapo watoto wakiinteract na wengine from different sub counties, hiyo inakuwa nzuri kwa watoto na wazazi wetu.
Hii kitu ya leo hii, according to mheshimiwa anasema ni gender based violence, but to me ninaona ni women empowerment. This is pure grassroots football.
Na viongozi wa vijana kaunti ya Lamu wanalenga kuanzisha uhamasishaji wa jamii dhidi ya mafunzo ya itikadi kali. Kulingana nao, vijana wenzao wako katika hatari ya kujiunga na makundi ya uhalifu kwa sababu ya kukosa mbinu za kujikimu kimaisha kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Wameeleza kuwa matumizi ya mihadarati na ukosefu wa ajira ndio kivutio kikubwa cha vijana wa kaunti hiyo kujihusisha na uhalifu pamoja na kujiunga na kundi la kigaidi.
Commencement of this act. 4.
As the custom of the house and according to the provision of the Lamu Youth Assembly, who was appointed as the county female peace hero.
56 and 57, with an extension to 5 years of service. Activities that fall under the mandate of every office.
If you look at our girls who have just been divorced 18 years, got married, 2 months, 3 months down the line, divorced. If you look at the education background, not beyond class 8. And if they are lucky, maybe from 4. So if we can invest properly in education.
Youth wawezi kujiinvolve in security if they are involved, if they are engaged, if they are motivated. Wakikuwa too idle, that is why now they are causing chaos.
Tayari sisi Lamu tuko na changamoto ya usalama ambapo tuko na external aggression, kumekuwa na attacks hapa na pale, na vile vile pia kwa bahati mbaya kumekuwa na semi na kauli mbaya kidogo ambazo zingeleta athari zaidi za kisiasa.
Tutashikana na tumejitolea muhanga kushirikiana na vitengo vyote vya usalama, Kushirikiana na kaunti yetu ya Lamu na kushirikiana na viongozi wote wa dini tofauti tofauti na wa jamii tofauti tofauti kuhakikisha Lamu itabaki kuorodheshwa katika nchi ama katika kaunti ambayo iko na amani Kenya mzima na East Africa kwa jumla.
Na wanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi ya Irukana kwenye eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, huenda wakakosa mahali pa kusomea shule zitakapofunguliwa mwaka ujao baada ya darasa walilokuwa wakilitumia kuporomoka kufuatia mvua kubwa inaendelea kunyesha nchini. Kulingana na baadhi ya wazazi na walimu wa shule hiyo, darasa hilo la matope liliporomoka hivi majuzi na kuwapa wasiwasi mahali wanafunzi watakaposomea shule zitakapofunguliwa mwakani. Aidha, wamesema kuwa mbali na kukosekana kwa miundo msingi bora ya madarasa ya chekechea, vyoo vinavyotumika na walimu viko katika hali mbovu, huku akimtaka mbunge wa eneo hilo pamoja na idara inayohusika katika na serikali ya kaunti kuingilia kati na kunusuru hali hiyo.
Darasa limeanguka ya grade 1 tayari na shule zinafunguliwa tarehe 8. Tayari watoto hawatakuwa na pahali pa kuketi ama kusomea. Jambo la pili, hata vyoo vya walimu viko tayari kuanguka. So sijui walimu watatumia nini wakifungua shule tarehe 8. Nataka serikali na government, county government ikiwa inaweza ingilia na national government ili tusaidie kabla haijafika tarehe 8.
If you can see behind us here, we have a classroom ya nini ya matope na inaitwa ECD. Sasa na iko already ni kama inajitayarisha kuanguka. Sasa ikiwa hivyo kweli watoto watapata tragedy, we can cause another tragedy here. Please, can you look upon that at least tuweze kupata mambo ikiendelea vizuri.
Tunaomba msaada kwa shikadau wote, national government, county government, maana kule darasa moja limeanguka. Pia hapa nyuma yangu kuna ECD inabomoka tayari, it is already condemned, hatuwezi ingiza watoto hapo. Na hili shule changamoto kuu, hatuna kivuli penye watoto wanaweza somea. Hata pia kusoma kwa kivuli inaathiri masomo pakubwa.
Mashirika ya Ushiriki Wema, Ahadi Kenya pamoja na viongozi mbalimbali walikongamana katika eneo la Dagoretti kuadhimisha siku ya watu walio na ulemavu. Watu kadhaa walio na ulemavu wa kutembea walipata viti vya magurudumu pamoja na vyakula vya aina mbalimbali.
Tumepokea hizo, asanteni sana, asante.
Fostering a world where every individual
Cabinet Secretary, na hao ndio wameshikana na Sweet Aroma Foundation.
We are serious as a government and as a country that we want to achieve SDGs with a way of empowering persons living with disability. One, we must give them an equal opportunity to compete. The issue of all the policies that have been put in place, they must be put in place.
We are really excited to be celebrating the International World's Day of People with Special Abilities. This is what we call them. They deserve equal opportunities.
There have been quite a number of efforts that have been put to aid people living with disability. And this is an ongoing conversation. So where there is a matter coming up on the floor of the House that has to do with people with disability,
318,000 people aged 5 years and older live with a disability. This counts as 1.95% of the Kenyan population.
Mtazamaji, naomba nipate pumziko fupi, lakini nitarejea na taarifa zaidi.